Naitwa Fulutenki, bingwa wa kula, mbingwa kwenda toileti, mtaalamu wa kupiga dandana uwanja Taifa. Endelea kuangalia Sky 2. Hapo unaweza ukasubscribe. Subscribe, hapo subscribe kama kawaida.
Mimi naitwa Coleta Lucas Mkemangwa, naiangalia Sky 2 TV.
Naitwa Wastara Juma, ni mwigizaji wa filamu Tanzania. Ninakukaribisha wewe rafiki yangu, ndugu yangu, mshabiki wangu kuangalia Sky 2 TV.
Karibu kuitazama Sky 2 TV Tanzania.
Mshenga kadalalia chumba, kumbe alikuwa anakitaka yeye. Mshenga kadalalia chumba, kumbe alikuwa anakitaka yeye.
Ndugu yangu, nimekuta hapa nina matatizo, au naweza nikasema nina maradhi ambayo yananisumbua. Mimi nikienda kwenye haja ndogo, mkojo unauma, halafu mwisho unatoka na viusaa viusaa.
Dada, nimekuja kuja kwangu ni jambo zuri. Nahitaji nimsomeshe Kibena.
Ndugu yangu, hilo ni gono, na gono linatokana na ngono zembe kiufupi.
Kibena amemaliza form 4, amepata credit zake ambazo zina uwezo wa kwenda chuo. Sasa nimekaa nimeona kuna hela nimeipata, bora nimpeleke chuo ili akaendelee na masomo.
Kuna mwanamke mmoja wapo uliotembea naye ana ugonjwa huo na kakuambukiza.
Mpaka masuala yake kutembea nao au vipi? Kwa sasa hivi hana nafasi tena. Nimekuta hapa ndugu yangu, uweze kunisaidia juu ya swala hili. Nateseka ndugu yako.
Hapo ndugu yangu, mimi cha kusaidia labda nikupe tu kiasi kidogo cha pesa uende hospitali.
Abduli,
Kibena.
Ni wewe?
Yaani mimi Kibena, zama siku tele.
Salama tu, sijui za kwako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu muda mrefu.
Ni muda sana.
Haonekani Kibena, kimya sana.
Nipo. Mimi nilikuwa nimetoka tu nimesafiri, ila sasa hivi nimerudi, nipo tu mbona.
Aisee, umependeza.
Nashukuru kwa hilo.
Bwana, sasa Kibena yule ambaye nilikuwa nimemwacha kipindi cha nyuma.
Ni kweli.
Nikumbuka mbali sana kipindi ambacho ulikuwa unanipenda na kupenda, tunapendana kiujumla.
Ndiyo.
Yaani baada ya kukuona tu moyo wangu umefarijika sana.
Hata mimi pia.
Nimefurahi mno. Sasa Kibena, mimi kwa sasa sihitaji kuzungumza mengi sana kwa sababu na imani mwanzoni tulikuwa kama tunachezeana tu, ila kwa sasa nahitaji kuja kutoa posa kwenu ili uweze kuwa mke wangu kabisa.
Ndiyo.
Ameenda wapi? Maana naona muda mwingi sijamuona. Nimekuja hapa sasa lisaa linaenda. Simuoni Kibena.
Yaani nilimtuma sokoni ende akanunue mazagazaga ya jikoni, lakini muda nimemtuma kakangu, hata mimi ananiweka katika wasiwasi tangia nilivyomtuma mpaka saizi. Kama ni mboga ingekuwa kupika saizi tunakula ugali.
Posa.
Yeah.
Mbona haraka hivyo?
Kibena, haraka wapi? Tumekaa shuleni miaka 4. Nimekuacha miaka 2 mimi nimeenda kusoma. Miaka 6 sasa. Unataka kuniambia bado hujanifikiria kuhusu mimi?
Hapana, hiyo ni haraka sana. Naomba unipe muda ili niweze kulifikiria hilo.
Tafadhali nakuomba usinikwaze, lakini nategemea majibu mazuri kutoka kwako Kibena.
Hamna shida. Sawa.
Kweli utanifikiria. Nashukuru sana. Naomba basi namba yako ya simu tafadhali.
Hamna shida.
Kwangu 06 25 78 66. Naomba unibipu na simu nimeacha kule kwa rafiki yangu.
Hamna shida. Basi sawa, acha mimi nikuache. Haya.
Nategemea majibu mazuri kutoka kwako Kibena, usiniangushe.
Hamna shida.
Sawa.
Haya, uwe na jioni njema.
Na kwako pia.
Ni mwanamke ambaye tumesoma wote kuanzia form 1 mpaka form 4.
Sawa.
Kiufupi tunapendana sana. Nampenda, ananipenda. Na muda mrefu hatujaonana. Kwa hiyo baada ya kuonana naye pale, sasa yani moyo wangu umefarijika kiufupi yani.
Lakini angalia wanawake wengine au ndugu yangu hawafai hao. Matokeo yake ndio yale yale.
Ah, wewe naye ushaanza kuleta mambo yako bwana.
Kwa hiyo sasa hilo gono lako.
Dada, nisikilize. Nyinyi wanawake huwaga mnakuwa na vificho sana juu ya watoto zenu wa kike. Na mimi kitu ambacho kinaniuma sana kuhitaji kuinvest ili awe ni invest kwa Kibena ili aje akusaidie. Leo hii
Shikamoo mjomba.
marhaba Kibena. Habari yako?
Salama sijui yako.
Salama za huko?
Salama sijui wewe utokako.
Ah, safi. Na nimefika na muda hapa Kibena kama masaa 4 hivi. Sasa sielewi umechelewa, kulikuwa na nini huko sokoni? Mama yako ameniambia amekutuma, lakini hadi hivi sasa ndo unarudi masaa 4. Kweli Kibena? Ulikuwa unafanya nini?
Nilipitia tu hapo kwa shoga yangu mjomba, haina shida.
Unaniambia haina shida na wakati unachelewa na wewe ni msichana. Nimeongea na mama yako sasa hivi hapa kwamba nahitaji kuinvest wewe ili uweze kusoma masaa yote haya 4. Unaniambia wewe nilikuwa kwa shoga yangu. Kweli? Una akili timamu kweli Kibena? Mimi nahitaji nikusomeshe wewe Kibena. Kwa hiyo kuwa makini sana mjomba wangu. Kuna vitu vingi sana mtaani huko. Naomba viepuke mjomba. Kibena, ni nani huyu?
Huyu ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako? Kuna urafiki gani Kibena kati ya mwanamume na mwanamke?
Huyu nilisoma naye tu shule mjomba. Hamna shida.
Umesoma naye shule wakati naona mnabebana bebana kimapenzi hapa. Unaniongopea mimi mjombako?
Hamna mjomba.
Kibena, unajua jinsi gani unavyotuzalilisha mtaani hapa? Tumetoka kuongea nini na mama yako jana? Hujui mimi nahitaji kuwekeza pesa kwako ili usome ili umsaidie mamako?
Najua mjomba.
Sasa kwa nini unanizalilisha Kibena? Nikukute nyumbani. Nikukute nyumbani Kibena. Halafu kijana, ulishawahi kufuga hata kuku wewe? Unajua thamani ya mtoto kumlea hadi anafika miaka 17 vile? Ulishawahi kuwekwa jela hata kijiji wewe? Kijana? Ulishawahi kuwekwa jela hata kijiji? Tulia, ulishawahi kuwekwa hata jela kijiji wewe? Eh? Eh? Kijana, wewe nishakumaki sura na nitakutafuta.
Mwanangu, naona anavaa viatu unajiandaa kuondoka.
Navaa viatu hivi, kuna mchongo wangu umetiki hapo bondeni hapo.
Hey.
Rafiki yangu amenipigia simu, kwa hiyo inabidi niende.
Atakula vipi? Kuna nini tena?
Takuwa kimekuta nini?
Sielewi. Kaka, vipi tena?
Popote Kibena amepita hapa.
Kuna nini mjomba?
Nitie Kibena.
Kwani vipi eh?
Kibena anatuzalilisha mimi, anazalisha na mkuta anabebwa hivi kule na wanaume. Ndio mlivyomfundisha Kibena hivi. Dada, juzi jana tu tumeongea hapa kwamba anahitaji kuwekeza hela yangu ili asome Kibena ili aweze kukusaidia. Leo hii namkuta anabebwa na wanaume kule.
Kaka.
Siwezi kuwekeza hela yangu mimi kwa Kibena.
Wewe mwanangu, nini unataka? Wewe mwanangu, nini unataka?
Ona tu moyo wangu umefarijika sana.
Hata mimi pia.
Nimefurahi mno. Sihitaji kuzungumza mengi sana kwa sababu na imani mwanzoni tulikuwa kama tunachezeana tu, ila kwa sasa nahitaji kuja kutoa posa kwenu ili uweze kuwa mke wangu.
Ndiyo.
Hujui mimi nahitaji kuwekeza pesa kwako ili usome ili umsaidie mamako.
Bwana, pole na majukumu ndugu yangu.
Asante sana bwana.
Sisi bwana tunashukuru sana kwa kutukaribisha, na sisi tumekuja hapa, kuna habari kidogo tumezileta. Nafikiri Sam unamfahamu.
Sam namfahamu vizuri sana.
Sawa. Na mimi unaniona hapa ni mjomba wake na Sam, na yule unaomuona kule ni mamake mkubwa.
Karibuni sana.
Tunashukuru.
Asante sana.
Sisi bwana, ujio wetu kama unavyojua, Sam sasa ni mkubwa.
Sawa sawa.
Na kama ni mkubwa haina budi kufuata zile taratibu. Na sisi tumekuja hapa, ujio wetu sisi tunataka tutekeleze sunna. Na sunna hii ya kumposa binti yako. Tunataka binti yako tumpose Sam.
Sawa sawa.
Ndio ujio wetu sisi bwana. Samahani lakini.
Basi hilo halina shaka.
Ndio.
Na hapa ni nyumbani kwa sister, lakini ndo nyumbani Na mimi mmenikuta kama mjomba, basi akiharibiki kitu.
Kabisa.
Sana kabisa.
Karibuni sana jamani.
Tunashukuru.
Karibuni sana. Karibu bwana.
Ah, asante sana.
Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam sheikh.
Habari za hapa?
Ah, salama.
Naam, naam, naam.
Karibu sheikh wangu.
Ah, asante sana.
Lete habari.
Ah, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Habari za hapa nyumbani?
Ah, alhamdulillah.
Naam. Ndugu yangu, huu mguu ni wa kwako.
Karibu sana. Karibu sana.
Naam. Na bila shaka kuna ugeni ulikuja hapa ndani ya siku mbili hizi zilizopita.
Kweli walikuja, lakini sikuweza kuwakubalia, niliwatimua.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo ina maana wao watakuwa wamedanganya sasa kwa maana hiyo.
Najua nyinyi wewe walikuja hapa kiuniuni, inabidi mimi niwatimulie mbali. Hawakuwa kabisa na maadili ya kuja kama kutaka chochote kile. Walikuwa na uhuni tu, nikawatimulia mbali.
Do kweli. Ndugu yangu. Ai sasa.
Hapana shehe wangu.
Naam.
Wale watu wamekuja na kuja kwao, tuliongea, baada ya kuongea tukakubaliana, nadhani ndo maana wewe ukaja.
Naam. Naam. Naam.
Lakini tulikubaliana walete barua au chochote kile ambacho kinaweza kuashiria kwamba wanahitaji posa kwetu.
Ah! Kwanza samahani nikuulize ndugu yangu, wewe ni nani katika nyumba hii?
Mimi ni mjomba katika nyumba hii.
Ah, bwana, mjomba ni mtu mkubwa. Mjomba ni mama baba.
Kabisa, kabisa, kabisa.
I see. Bwana nashukuru.
Kabisa ndugu yangu.
Unajua mimi nilikuwa nasema labda ndio baba wa huyo binti.
Mimi ni mjomba.
I see.
Mimi ni mjomba na majukumu yote nimeachiwa mimi ndani ya familia hii hapa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sasa bwana, bila kuchelewesha, I see, unajua nina furaha sana. Bila shaka jambo letu litafanikiwa. Eh bwana, barua ambayo nimeleta kama mshenga. Kwanza nijitambulishe, unajua na kimuyemuye kama mimi ndo naoa.
Bwana Mshenga.
Eh bwana, unajua hivi vitu ni raha.
Kabisa.
Eh bwana, mimi naitwa,
Raha inakuja pale panapokuwa na furaha.
ni kweli. Eh bwana, mimi kwa kujitambulisha haraka haraka naitwa Hassan Mpate, lakini maarufu napenda kuniita Mshenga.
Mimi naitwa Bwana Mbau.
Naam.
Ni mjomba wa familia hii.
Sawa.
Huyo ambaye mnahitaji kuja kumchumbia, mimi ndo mjomba wake.
Ndio. Sawa kabisa. Basi nashukuru. Basi mimi nashukuru ndugu yangu, hii itakuwa imefika mahali mwafaka.
Basi bwana, shukrani zako ni za umuhimu na nazishukuru sana, na mimi ni mmoja wa familia hii, nitawakilisha kwenye familia, tutaisoma, tutawapa majibu.
Naam. Ndio. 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 Sawa. Basi ndugu yangu.
Tutakupigia simu.
Ndio. Sawa. Mimi nasema kitu kimoja. Yaani nataka siku ya sherehe.
Naam.
Hapa tusilibuki hapa.
Tucheze. Unajua yani nina kimwemwe kama nataka iwe kesho unajua.
Bwana wewe.
Ndugu yangu, unajua naam.
Bwana mshenga wewe, mcheshi mcheshi sana bwana wewe.
Unajua nini?
Huyo amepata mshenga.
Umpata mshenga.
Huyo amepata mshenga.
Sasa hajaribu kitu. Sasa ndugu yangu mimi sikai sana. Wacha niondoke ndugu yangu.
Eh.
Unajua tena?
Ah, sasa huko sheria mzee wangu.
Naam. Ai.
Umevurugwa bana.
Ai, jamani.
Aise, mmeshakubaliwa nyinyi.
Yaani ndugu yangu nilipagawa. Nilikuwa naingia ndani sasa. Nisikujua kama nikaja ndio njia kutokea.
Basi tupo pamoja, tutawasiliana, utakuja kuchukua majibu bwana mshenga.
Ah, sina. Sawa ndugu yangu. Eh bana, nashukuru ndugu yangu.
Mimi nakushukuru sana.
Nashukuru mjomba.
Basi hamna tabu.
Asante sana bana.
Karibu sana bwana.
Asante, asante sana.
Karibu sana bwana.
Asante.
Sili, sili, sili ya mshenga. Sili, sili, sili ya mshenga. Mshenga, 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 mshenga. Mshenga kadalalia chumba, kumbe alikuwa na kitaka yeye. Mshenga kadalalia chumba, kumbe alikuwa na kitaka yeye. Kodi akalipa na ndani akamia. Kodi akalipa na ndani akamia.